Wanaona mchakato na hata taratibu za kiuchaguzi hazitendi haki, wanapaswa kufanya nini?
Waende mahakamani. Na sheria yoyote ikishatungwa na bunge na ikatangazwa kwenye gazeti la serikali, hata ingekuwa mbaya kiasi gani, itaendelea kuwa halali mpaka itakavyotamkwa vinginevyo. Na mamlaka ya kufanya hivyo ni mahakama, na ndio maana unaona jana tumekwenda mahakamani sisi, na mahakama kuu imesema kilichofanywa na msimamizi wa vyama vya siasa, msajili wa vyama vya siasa, ilikuwa ni ubatili. Kilichofanywa na Tume ya Taifa Huru ya Uchaguzi ilikuwa ni ubatili. Hiyo ni mahakama inatamka hivyo. Lakini wewe mtu binafsi huna mamlaka ya kusema sheria za uchaguzi ni mbaya, kwa sababu wewe sio mamlaka ya kutunga sheria, wala wewe sio mamlaka ya kutengua sheria.
Sawa.
Hapo hapo Lambert, kabla hujaendelea, lakini Madeleka, kuna watu ambao wanatafsiri kwamba nyinyi ambao mmeihama Chadema wakati huu ni watu ambao mnajali pengine nafasi za uongozi tu na si vinginevyo.
Sikiliza, unapokuwa mwanasiasa, lengo lako kama mwanasiasa ni kupata mamlaka yatakayoweza kukufanya utimize malengo yako kwa ajili ya kuitumikia jamii. Anayekwambia hana malengo ya kupata mamlaka ni muongo. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hakuna muda maalum wa kujiunga na chama wala hakuna muda maalum wa kuhama chama. Wanachama wa vyama vya siasa umetajwa kwenye katiba za vyama husika kwamba ni lini unaweza ukajiunga, na ukishajiunga sifa yako inakuwa ni ipi, privileges zako au haki zako zinakuwa ni zipi kama mwanachama. Kwa hiyo mimi the moment au siku nilipojiunga na ACT Wazalendo, ninastahili kupata haki zote ambazo anapewa mwanachama wa ACT Wazalendo, ikiwemo haki ya kushiriki uchaguzi. Kushiriki uchaguzi ni haki, sio kosa. Na ndio maana katiba inasema kila mtu ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Sasa sisi hatuna, Tanzania hatuna sheria ya mgombea binafsi. Kama unataka kugombea ni lazima ujiunge na chama, na kama unataka kugombea nafasi ya ubunge, sifa za ubunge zimetajwa kwenye ibara ya 66 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuhamia chama kingine na kwenda kushiriki uchaguzi sio kosa, ndio maana unaona sijakamatwa.
Sawa. Umesema kwamba umeondoka sababu ya kutokukubaliana na mtazamo wa kuzuia uchaguzi. Unaona wanavunja katiba na wanafanya kosa, iwapo watafanya hivyo manake ni kufanya kosa la jinai. Lakini umeenda kwenye chama ambacho wanasema wanalinda kura. Ulinzi wa kura sio jukumu la chama. Na umeelewa tafsiri ya kulinda kura. Je, huko sio kuvunja sheria?
Aha. Nimekutajia ibara ya 26, ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo inatoa wajibu kwa kila mwananchi wa Tanzania ambaye yuko chini ya katiba yetu kuchukua hatua pale anapoona sheria za nchi zinavunjwa, zimevunjwa au zinaelekea kuvunjwa. Huo ni wajibu wa kikatiba. Nisikilize, huo ni wajibu wa kikatiba wa kila mwananchi kulinda sheria zisivunjwe. Sheria imetoa nafasi ya kuandaa uchaguzi na kusimamia uchaguzi ambao unapaswa kuwa huru kwa mujibu wa sheria. Ukimwona mtu analeta kura feki, wewe kama mwananchi uliopewa mamlaka kwa mujibu wa ibara ya 26 ibara ndogo ya pili ya katiba, unatakiwa kudili na huyo mtu anayeleta hizo kura feki. Ukimwona mtu anahamisha masanduku, ukimwona mtu anabadilisha karatasi ya matokeo, ukimwona mtu anafanya kitendo chochote kile ambacho kwenye sheria ya uchaguzi hakijatajwa, huyo mtu anakuwa ni mhalifu, na utakapokuwa unamshughulikia, maana yake ni kwamba utakuwa unatimiza wajibu wako, sio kosa. Umeniuliza swali, kulinda kura sio kuvunja sheria. Kulinda kura ni wajibu wako, kura zisiibwe, kama vile ambavyo unalinda simu isiibwe, kama ambavyo unalinda hapa mtu asije akavunja akaiba microphone akaondoka nayo.
Sawa sawa. Lakini Madeleka, pengine labda utupe sasa, utueleweshe.
Ndio. Ndio.
Sheria inasema ukishamaliza kupiga kura unaondoka eneo la kituo cha kupigia kura, unakaa umbali fulani huko mita 200.
Ndio. Kabisa. Mita 200, mita 200, ndio.
Sasa unailindaje kura na umeshapiga, umeondoka, umeenda mita 200? Unaonaje fomu? Unaonaje wizi wa kura?
Okay.
Huoni kwamba kitendo cha kutaka kusogelea, kutaka kuona huo mchakato ni tayari umevunja utaratibu au sheria?
Kwanza mpaka sasa hivi hujaniuliza nikwambie kura tutazilindaje, kwa sababu kuzilinda peke yake sio kosa. Kuzilinda, kusema utazilinda sio kosa. Sasa sisi tutazilinda.
Mtazilindaje?
Okay. Cha kwanza kabisa nakupa machache tu kwa faida yako. Sisi ACT Wazalendo ndio tutakuwa watu wa kwanza kufika kwenye kituo cha kupigia kura. Na ninazungumzia Kivule. Kwenye vituo vya kupigia kura vya jimbo la Kivule, watakaokuwa watu wa kwanza kufika kwenye vile vituo watakuwa ni wanachama wa ACT Wazalendo na wapiga kura. La kwanza hilo, kwa ajili ya kwenda kupiga kura.
Kufanya nini? Kwa ajili ya? Okay.
Kwa ajili ya kwenda kupiga kura.
Sawa.
Hiyo itawapa fursa kwamba wakati wasimamizi wa uchaguzi wanapokuja na vifaa vyao, masanduku ya kupiga kura, Karatasi za kupigia kura, wale walioko kwenye kituo tayari wamefika mapema, wataweza kujua kama haya masanduku yanaletwa yakiwa na kura au hayana. Hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa hiyo kama watayaona yanashushwa yakiwa tayari yamejazwa kura ndani, watapata nafasi ya kwenda kutoa taarifa kwenye mamlaka husika kwamba kwenye kituo A kuna masanduku yameshushwa tayari yameshapigwa kura, wakati sasa hivi ni saa 12, wakati vituo bado havijafunguliwa. Hilo ni la kwanza. Lakini sisi tutahakikisha watu wetu wanakuwa ni wengi zaidi wapiga kura. Yaani tunawahamasisha waende wakapige kura. Watakuwa wengi kuanzia asubuhi mpaka muda wa kupiga kura unapokwisha. Kwa hiyo watakuwa wanapata nafasi katika kipindi chote hicho cha kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 10 jioni kuona ni namna gani, mambo gani yanafanyika kinyume na utaratibu. Lakini jambo la tatu, tutakuwa tuna mawakala ndani ya kila kituo, mawakala wa chama chetu, kuona kwamba zile kura zinazohesabiwa ndio zile zilizopigwa, na watapewa nafasi ya kusaini matokeo. Hizo ni baadhi ya mbinu ambazo tunazo kwa mujibu wa sheria. Kwa mfano, kwenda kwenye kituo cha kupiga kura mapema sio kosa.
Ndio. Lakini tukubaliane pia sio kila mwanachama pia wa ACT atapigia kura ACT.
Ndio. Sisi tumesema hivi, wanachama wa ACT Wazalendo nia yao ni kukifanya chama chao kiingie madarakani kwa kupitia kura. Kwa tunaamini ingawa kura ni siri, lakini watakao kwenda kupigia kura wakiwa na kadi za wanachama wa ACT Wazalendo watachagua ACT Wazalendo.
Haya, sawa. Bana, huyu ni ndugu yetu.
Kwa kweli, kwa shida ambazo zipo pale Kivule, nisingeenda kugombea, ningekuwa sijitendei haki mimi mwenyewe na wala ningekuwa siwatendei haki watu wangu ambao ninaishi nao kule. Shida ni nyingi mno. Tangu tumepata uhuru hakujawahi kuwa na barabara ya lami kule. Hakujawahi kuwa na maji ya bomba kule. Hakujawahi kuwa kuna matatizo mengi, wananchi hawawezeshwi kiuchumi. Hapa ninavyozungumza hakuna zahanati wala kituo cha afya. Kuna watu 17 waliokuwa wanakaa Kivule wamefariki dunia na maiti zao ziliendelea kukaa mochwari kwa sababu ndugu zao hawajalipa gharama za kuwatoa pale mochwari. Kwa hiyo mimi nimelipia watu 17 maiti 17 kwenye hospitali mbalimbali zilizoko mkoa wa Dar es Salaam.
Wakili, huoni
Wenzetu Chama cha Mapinduzi wamesema wakichaguliwa tena ndio utaratibu wa kulipia maiti utakapositishwa. Kwa hiyo wanasubiri wachaguliwe. Sisi tumeshaanza kuzilipia maiti kabla hatujashinda nafasi tunazogombea, kwa sababu kutoa hifadhi kwa mtu aliyekufa kwanza ni ibada, lakini ni wajibu. Kuidai maiti ni aibu. Ndio.
Sawa sawa. Wakili, huoni kama kufanya kitendo kama hicho kinaweza ikatafsirika kama rushwa?
Rushwa gani? Rushwa imetungiwa sheria.
Kwa sababu upo ndani ya mchakato wa uchaguzi wenyewe na unafanya kitu kama hicho.
Kwani zile maiti zinapiga kura? Zinazodaiwa ni maiti, na mimi nimeenda kuzilipia ili ziende zikazikwe. Na kugombea kuniondolei majukumu yangu mengine ya kijamii. Maana mwisho wa siku hata utasema kutoa sadaka kanisani ni rushwa.
Lakini labda hoja yake ni kwamba inaweza ikajenga ushawishi kwa ndugu zao hao marehemu na kadhalika kukuchagua.
Ndio. Kimsingi ili uchaguliwe lazima ushawishi watu kwa namna yoyote ile kwa mujibu wa sheria. Sasa hakuna sheria inayozuia mtu akifa akazuiliwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti, wewe kama mgombea uruhusiwi kwenda kulipia hizo gharama anazodaiwa. Hakuna sheria inayokataza hivyo.
Sawa.
Ndio.
Kivule ni ndipo unapoishi na ndio maana umeamua kugombea huko.
Ndio. Ndio, ndio.
Hebu
Na sijaanza kuishi leo. Nimeanza kuishi Kivule wakati najitafuta kimaisha. Ninakaa kwenye kitongoji kinaitwa Mbondole, ndio nyumba yangu iko pale.
Okay. Sawa sawa. Anyway, labda unadhani ukitazama wana Kivule,
Ndio.
iwe ni wewe ama mtu yoyote,
Kabisa ambacho kinapaswa kuwa kipaumbele cha kwanza ni miundombinu ya barabara, ujenzi wa miundombinu ya barabara. Kwa sababu miundombinu ikiwa mibovu, barabara zikiwa mbovu, zinapelekea gharama za usafiri na usafirishaji ziwe kubwa. Gharama za usafiri na usafirishaji zikishakuwa kubwa, maana yake maisha yote yanakuwa gharama zake ziko juu. Utahitaji huduma zingine zikufikie kule Kivule. Kwa mfano huduma za vyakula zitoke mjini kwenye masoko makubwa ziletwe kule. Mtu anayekuja kuzitoa nyanya Kariakoo kuzifikisha Kivule anachajiwa hela nyingi kwa sababu Kivule barabara ni mbovu. Kwa akishachajiwa hela nyingi, ile gharama anakuwekea wewe kwenye bidhaa anayokuuzia. Lakini pia usafirishaji, kwa maana kwa mfano kutoka Kivule kuja Kariakoo ni shilingi 12,000 kwenda na kurudi. Mwananchi wa kawaida hiyo shilingi 12,000 anaipata wapi? Lakini kama tukipata miundombinu mizuri, Na sasa hivi naona serikali inafanya jitihada ya kujenga miundombinu ya mwendo kasi. Gharama zitakuwa za chini zaidi, kwa hiyo hata maisha yatashuka, yatakuwa ni ya kawaida kama yalivyo maisha kwenye sehemu nyingine ya nchi yetu. Lakini huduma za afya, wakina mama wanajifungua kwa shida na wanapoteza maisha wengine wakati wa kujifungua kwa sababu hakuna zahanati zilizo karibu na makazi yao, hakuna hospitali, kuna kituo cha afya kimoja tu kiko mbali kweli na hakina dawa na vifaa tiba.
Sawa sawa. Bana sawa. Kwenye kushindana kama hivi, ndugu yangu Madeleka, kuna kushinda na kushindwa. Umejiandaa kwa matokeo yote mawili?
Nimejiandaa kwa matokeo yote yatakayopatikana kwa mujibu wa sheria, kwa sababu kuna matokeo mawili. Kuna matokeo ambayo sio kwa mujibu wa sheria. Ndugu yangu Nape na huyu ambaye ni mgombea wa chama cha CCM kule jimbo la Mtama aliwahi kuweka
Sheria au umeshindwa kwa mujibu wa sheria.
kushinda au kushindwa ni mchakato. Kwa hiyo hii michakato mingine yote mwanzo iliyofanyika, kuhesabu kura, kutangaza matokeo, kuruhusu mawakala kuingia kwenye vituo na mambo mengine yanayozunguka uchaguzi ule, ndio atakao kufanya wewe uone kwamba unaonewa au huonewi, na hayo matokeo yanakuwa ni halali au sio. Kwa hiyo haya matukio ya kuanzia tunapiga kura, tunahesabu kura na tunatangaza matokeo, ndio atakao nifanya mimi nikubali kwamba nimeshindwa kihalali au nimeshinda kihalali. Na nikishindwa, uungwana ni kumpongeza aliyeshinda kwa mujibu wa sheria. Asiyekubali kushindwa si mshindani.
Jana Bruni bwana, wakati tunakunywa chai aliibua hoja ahadi za uongo kwenye kampeni ni kuvunja sheria. Wewe ni wakili, hili lina ukweli?
Kwanza nani anasema huu ni uongo? Alafu ili sheria ivunjwe, nani anasema hivi? Kwa sababu mamlaka ya kuzitafsiri sheria za nchi yetu ni mahakama, kwa mujibu wa ibara ya 107 a kubwa ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo unaposema katoa ahadi ya uongo, kavunja sheria, hapana, unatakiwa umtuhumu kasema uongo, kavunja sheria, afu mpeleke mahakamani. Mahakama ndio ikatoe yake, ikatoe tafsiri kama kweli kuna sheria ya hivyo.
Na kwa lugha nyingine ni kwamba uongo tunaupimaje? Je, ameshatenda au hajatenda? Kwa sababu hiyo ni ahadi tu kwanza.
Yeye anatoa ahadi kama ambavyo wagombea wengine wote wanatoa ahadi.
Je, ikiwa unaiona kabisa itekelezeki?
Unaionaje sasa? Kwa sababu anayeitoa ni yeye, sababu za kuitekeleza au kutokuitekeleza anazo yeye.
Sawa sawa.
Ehe.
Ahadi yako ya kwamba chama chenu kikishinda mtawapa polisi magorofa na Land Cruiser inatekelezeka vipi?
Ndio. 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 Kwanza sio tutawapa tu polisi magorofa na Land Cruiser, tutawaongezea na nyumba za kupangisha. Yaani gorofa anakaa na Land Cruiser la kutembelea, alafu na nyumba ya kupangisha.
Polisi wote.
Kila polisi.
Polisi wote, polisi wote. Ngoja nikwambie sasa inatekelezeka namna gani. Mshahara, idadi ya polisi wote Tanzania nzima hawafiki 100,000. Mimi nimekuwa polisi, hawafiki 100,000 polisi wote ukiwahesabu. Katikati ya Watanzania milioni 60, polisi hawafiki 100,000. Mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali anaonyesha kila mwaka serikali inapoteza zaidi ya shilingi bilioni 800. Zinapotea tu hizo, zinaenda mifukoni mwa watu. Hakuna usimamizi mzuri wa rasilimali za nchi. Kwa hiyo sisi tunasema ikiwa hizi fedha ambazo zinaonekana zinapigwa kwenye kashfa mbalimbali kama escrow, Kagoda, ndege ya rais, sijui Richmond, pesa zote hizo watu wanaiba wanaenda nazo, zikisimamiwa vizuri hizi fedha hizi zinatosha kuwajengea polisi magorofa kama yale ya Kilwa Road yako pale magorofa Mkapa alijenga, na kila askari anakaa pale. Kwa hiyo ni jambo linawezekana. Bado sijakwenda kwenye utajiri tulionao. Juzi Humphrey Polepole alisema hivi, kuna kifuko kilikamatwa, kifuko kimoja tu cha almasi kilikamatwa airport wakati utawala wa 500 namalizia, kina thamani ya bilioni sijui 30 na ngapi, kimoja tu.
Sawa. Ndio.
Anajiuliza, je, vingapi vilipita bila kukamatwa?
Sawa, lakini umeangalia kada moja tu Madeleka.
Ndio, ndio.
Kuna watu wengi wanahitaji vitu vingi. Kuna mahitaji ya shule, kuna mahitaji ya madaktari, kuna mahitaji ya watu wengi.
Ndio.
Umetazama tu eneo la polisi na unadhani kwamba rasilimali hizo zinapaswa tu kwenda huko, ama rasilimali hizo zitatosheleza kuwapa maisha bora watu wote hapa nchini?
Ndio, ndio. Sasa ndio maana nimesema hivi, katika kada zingine zote unazosema wewe, polisi ndio wanakaa kwenye nyumba mbovu zaidi kuliko kada nyingine yote kwenye utumishi wa umma. Nenda pale Kilwa Road, ndio wanaokaa kwenye mabati, nyumba za mabati za hovyo kabisa. Hata wewe unajua hili. Kwa hiyo ndio maana nimesema nchi yetu hii ni tajiri mno kiasi kwamba hebu angalia leo Kama tunaweza kununua goli la Simba na Yanga kwa shilingi milioni 20, goli la Simba na Yanga lisilokuwa na maana yote, tunashindwaje leo kuwa na hela za kuwajengea makazi bora?
Sawa.